Leo ni siku ambayo Konde Music Worldwide ama Konde Gang wamekuwa na wakati mgumu sana baada ya asubuhi ya leo kuwa na taarifa tofauti tofauti kupitia Konde Music Worldwide. Moja kati ya wasanii wa Konde Music Worldwide wameingia katika sintofahamu baada ya moja kati ya taarifa zilizojitokeza asubuhi ya leo kuwa si rafiki sana katika record label hiyo. Anjella wengi tunafahamu alikuwa na brand new joint ambayo yuko na bosi wake Harmonize hivi karibuni ambayo inaitwa Kioo. Sasa ni moja kati ya project kubwa na ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa ukiingia katika mtandao wa YouTube katika akaunti ya Anjella, video yake ilikuwa imeshaondolewa. Ni hizi ni taarifa ambazo wengi wameshazijua na wamezifahamu, lakini kama ulikuwa ufahamu, fahamu hivyo kwamba video ya Anjella wa Konde Gang ambayo amemshirikisha Harmonize inayoitwa Kioo imefutwa katika ukurasa wa YouTube, ambayo ukisearch kwenye hiyo link inakuonyesha kabisa kwamba imeondolewa kwa sababu ya copyright claim, yani ile haki miliki imekuwa na kosa hilo. Sasa ninavyoandika hapa, yani ukipita kwenye hiyo link ama kwenye page moja kwa moja ya Anjella, maana link aliiweka kwenye biography yake kupitia ukurasa wa Instagram, ukiigusa inakwambia kabisa the video is no longer exist, removed by the copyright claim, kwamba imeondolewa kwa mtu ambaye aliclaim copyright, na wametaja kabisa watu ambao wameiclaim kwa copyright hiyo. Wamesema hii imeondolewa na imekuwa claimed by Empire Africa, moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo inasimamia wasanii tofauti tofauti barani Afrika, ikiwemo na baadhi ya wasanii walioko ndani ya nchi. Kwa taarifa tulizonazo kwamba hii Empire ni moja kati ya kampuni ya Mr Eazi. Huyu pia ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na burudani barani Afrika, lakini kimuziki zaidi. Sasa hiyo Empire Africa ndio walioiondoa ama ndio walio claim copyright katika video hiyo mpya ya Anjella ambayo inaitwa Kioo. Unaweza kuwa unajiuliza hawa Empire Africa ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wana deal na distribution za music kwa wasanii, lakini pia kusimamia baadhi ya kazi za muziki. Moja kati ya wasanii kutoka nchini Tanzania ambaye anasimamiwa na kampuni hiyo ni Nandy the African Princess. Tunafahamu wanazidi kufanya vizuri zaidi Kiafrika, so hawa ndio ambao wanasimamia baadhi ya kazi zake. Hatuwezi jua zaidi ndani ya mikataba wamekubaliana nini, lakini hawa Empire Africa ndio wanaomsimamia Bwana Nandy. Sasa kumekuwa na sintofahamu kubwa sana, wengi walikuwa hawafahamu imekuwaje, kwa nini video imeondolewa katika mtandao wa YouTube na ilikuwa inaendelea kufanya vizuri. Sasa majibu ambayo yamepatikana mara baada ya kuwasiliana na kuzungumza na management ya Konde Music Worldwide, basically Chopa TZ, yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa inatakiwa ni kufahamishe hii Kioo ni project ambayo ilitoka muda gani na ilikuwa na spidi kiasi gani, ama ilikuwa na umaarufu na umuhimu kiasi gani kwa Anjella. Baada ya Shulala ambayo ilishatoka, yaani Mashallah ambayo ameshaitoa pia na Harmonize, hii ilikuwa ni moja ya project ambayo kwa mwaka huu ilikuwa na mafanikio kwa upande wa Anjella. Kwanza promo ambayo bosi wake aliipa ilienda vizuri zaidi, lakini mkubwa zaidi utakumbuka moja kati ya vazi ambalo lilivaa Harmonize ndani ya hii video ndio kitu ambacho kilifanya hii video ikawa maarufu zaidi. Alitupia vazi fulani kama sketi imeshikiliwa na suspender, ikawa bonge moja la habari mjini. Na hii ilikuwa ni video ambayo tayari imekuwa na viewers zaidi ya milioni 1. Utakuja kugundua namna gani imemuharibia Anjella kwa namna moja ama nyingine. Sasa alichokizungumza Chopa amesema ni kweli aliona hiyo issue na akawasiliana na mtaalam wa mambo ya digital kwenye upande wa management ya Konde Music Worldwide ambaye anahusika na masuala yote ya kimtandao ya wasanii wa Konde Music Worldwide, na anasema mara baada ya kuwasiliana naye ikafanikiwa kuzungumza baadhi ya mambo ambayo wao walizungumza nao. Anasema kwa sasa, anasema katika hali ya kawaida hivi vitu kwenye kazi zao huwa vinatokea sana. Konde Music Worldwide, na anasema si mara ya kwanza kukutana na jambo kama hili, hivyo anawaomba mashabiki kutulia na kuwa wapole kwa sababu ni jambo la kawaida, timu inaendelea kushughulikia. Lakini tulitaka kujua kwamba imewashtua kiasi gani na ni nini hasa kilichosababisha wao mpaka our Empire Africa kuclaim hiyo video. Anasema kwa jibu la Chopa la moja kwa moja kama management Wanasema sababu ya moja kwa moja wanachelea kusema kwa sababu hata hao Empire hawajaichukulia ama hawajazungumzia moja kwa moja juu ya swala hilo. Hawajaweka wazi ni kwa namna gani hiyo issue imesababisha mpaka wakaclaim. Kwa wanaendelea na mawasiliano nao ili wawaambie ni kitu gani ambacho kinatakiwa kurekebishwa ama ni kitu gani ambacho wao wamekiclaim, na anasema kama kutakuwa hakuna makosa yoyote basi sheria stahiki zitafuata, maana ziko wazi kabisa. Hii utakumbuka si mara ya kwanza kwa Konde Music Worldwide kukumbana na kadhia hii ya kufungiwa baadhi ya nyimbo. Nyimbo ambayo ilifanya vizuri zaidi ya Harmonize pia ilishawahi kukutana na kitu kama hiki, lakini Harmonize akasema tulieni, kuna jambo nalishughulikia, na kweli akashughulikia, video ikarudi hewani kama kawaida. Tena iliondoka ikiwa na viewers zaidi ya milioni 2 hivi, kitu ambacho pia kilikuwa shocked. Yeye kwa Chopa anasema hajashtuka sana kama management, kwa sababu anasema ni vitu vya kawaida kwenye kazi zao, so hakijamshtua mno, labda tu hofu ni kwa Anjella ambaye tuseme hii ni inaweza kawa ni issue yake ya kwanza kwenye YouTube channel yake kuondolewa video yake, kwa sababu haijawahi kumkumba yeye Anjella, mara nyingi inamkumba Harmonize ambaye ndiye bosi wa record label hiyo. Sasa hii kwa Konde Music Worldwide mtaani huko wao wanasema ni issue za wivu na stuff kama hizi, lakini technically unajua YouTube ni watu ambao wanakupa uhuru wa mtu kama umegundua material zako zimetumika bila ridhaa yako kwa namna yoyote ile, au imetumika bila kutoa appreciation, basi unaruhusiwa kuclaim, lakini kikubwa tu uwe na vithibitisho kwamba hicho kitu ni cha kwako, ulikifanya na ulikipublish YouTube, au labda hata kama hujapublish huyo mtu alitumia labda vionjo vyako na stuff kama hizo. Maana kuna jamaa mmoja hivi producer wa Kenya ni maarufu sana kwenye kuclaim baadhi ya beats ambazo zinatumika. Anasema kuna sample ambazo yeye alizitengeneza watu wanazitumia bila ridhaa yake. Amewahi kuclaim mpaka ngoma moja ya Marekani, ambako wengi tunaaminigi kwamba watu wa nje basi tunaweza tusiwaingilie, ni ngumu kuwaingilia kwa sababu wanajua hizi haki na stuff kama hizo, lakini Mwamba alikomaa na akasema haki yake lazima ilipwe. So ni issue za namna hiyo ambazo zinakuwepo YouTube, as long as umetumia material, umetumia data, umetumia issue ya mtu, ni lazima uende kuilipia ama uilipe, kwa sababu inakuwa si issue ndogo ama si issue ya kawaida tena. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Konde Music Worldwide wanatakiwa kuvifanya kwa sasa, basically inamaanisha kwa mashabiki ni kuwa humble kama alivyosema Chopa kwamba watulie na wasisahau kwamba wanatakiwa kumuombea Harmonize kwa sababu tayari ameshaondoka nchini kwenda Uturuki ambako atakuwa na show yake siku hii ya leo. Wengi wamesema itakuwa ni moja ya show zake za mafanikio katika ile route ambayo alizungumzaga ya high school world tour ambayo anaenda kuifanya kwa ajili ya kupromo na kuendeleza album yake ya high school. Pia alitangaza kuwa na album yake ambayo atakuwa ameitanua deluxe ya album yake kwamba inaweza ikaja ikawa na version nyingine ya pili ambako atakuja kuongezea baadhi ya nyimbo kwenye album ya namna hiyo. So maoni yako ni muhimu zaidi. Pole Anjella, lakini ni changamoto za kawaida. Naamini kioo itarudi kama alivyozungumza Chopa. Hii ni Hatua TV, acha comment yako nasi tutapita nao moja kwa moja. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.